Sawa.
Said Miraj, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru, asante.
Ibana, Brunid hapa ametutajia ukomo wa matumizi ya fedha ikiwemo kwenye urais, nimesikia bilioni 9, ubunge 130 na kadhalika. Kwa nini kuna ukomo wa matumizi ya fedha kwenye shughuli za kampeni?
Ni kudhibiti uingiaji na utumiwaji wa fedha pasina utaratibu, moja. Lakini pili ni kujaribu angalau kuweka usawa kwa kiasi fulani miongoni mwa wagombea. Unajua kuna vyama vina hela nyingi, moja. Mbili, kuna wagombea binafsi wana pesa nyingi. Lakini tatu, kuna vyama na wagombea wake hawana pesa. Sasa katika ushindani huu wa kisiasa, ili uweze kutengeneza mazingira rafiki ya kiushindani, kuangalia masuala ya matumizi ya fedha ni jambo muhimu. Kuna mgombea wa ubunge ukimruhusu atumie pesa kwa kadiri ya uwezo wake, anaweza kutumia hata shilingi milioni 500. Lakini unajiuliza atazitumia kwenye nini? Kuna vyama vikienda kwenye mikutano vinakwenda na konvoi ya magari mengi, shamra shamra nyingi, watu wake wanachama wake wote watavaa sare za chama, watakuwa na kofia na t-shirt, wanawake watakuwa na magauni na kanga, watashika vibendera, wataweka vikundi vya hamasa vingi, wataalika wasanii wengi na watahitaji kuwagharamia. Lakini pia atakuwa na mambo mengi ambayo yatamlazimu kutumia pesa kwa sababu anayo. Na yote akishakuyamaliza, ile pesa bado anayo, atajishtukia atafanya vitendo aidha vya rushwa kwa kutoa takrima na kuwagaia wapiga kura. Akenda hapo sasa anaanza kuharibu uchaguzi. Kwa hivyo ukiweka hiki kiwango unadhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Unajua wanasiasa ni wakarimu, eh? Lakini pia wanasiasa wana tabia ya kutumia pesa sana kwenye shughuli za siasa bila kujali. Kwa hivyo ukiwekea hichi kiwango unadhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Kwa hivyo upande mmoja hichi kiwango kinaweza kikawa na faida kubwa sana kwa wale wenye hela nyingi wanapodhibitiwa, lakini hawa wenzangu na mimi ambao hela zao ni kidogo, hiyo sheria kwao wanaona kama vile kuwepo kwake na kutokuwepo haiwahusu chochote.
Sawa. Tuweke jambo moja sawa hapo Mzee Miraji. Kwa hiyo huu ukomo wa matumizi ya fedha unazingatia nini haswa? Yaani kwamba tumieni mpaka hapa. Unakuwa kuna tayari kuna mahesabu yamefanyika kwamba labda kutengeneza t-shirt ni kiasi fulani, kufanya kitu fulani shilingi fulani, wakitumia sana wameenda hapa, ama ukomo unazingatia jambo gani?
Ukomo unazingatia shughuli zako zote unazozifanya kwenye kampeni. Sasa kampeni inazingatia nini?
Okay.
Kampeni inazingatia suala la kuwafikia wapiga kura, kuweza kuzungumza nao, lakini inazingatia mwisho wa siku baada ya uchaguzi kuwa na mawakala watakaoweza kuhesabu na kulinda kura zako ili kwa niaba yako kama mgombea. Lakini kampeni zinazingatia hamasa, kampeni zinazingatia mikusanyiko, kampeni zinazingatia matumizi ya vyombo vya habari, kampeni zinazingatia uandaaji.
Kwa lugha nyingine hicho ndicho matumizi pia ya fedha.
Ndio inatazamiwa pesa itatumika huko.
Ni matumizi ya fedha. Okay.
Kwa hivyo pesa inatazamia itatumika, ukishaandaa ilani ya uchaguzi inatazamia itatumika katika kueleza. Na katika kueleza haya hautaeleza kwenye mkutano wa hadhara tu. Kuna mwingine anakuambia sisi kama mgombea urais au chama tunahitaji kununua airtime tunapofanya mikutano yetu. Kwa hivyo maana yake ukienda ukisema kwa mfano nataka Bongo FM muje murushe live kwenye mkutano wangu, pengine kwa wengine wanataka radio, wengine wanataka television, mwingine anakuambia nataka ilani yangu ya uchaguzi niipeleke ninunue ukurasa kwenye gazeti, ichapwe kwenye gazeti ili watu wawe rahisi kuipata, kwa sababu uwezo wa kutawanya vitabu uwezo huo sina. Kwa hivyo nitaenda kulipia kwenye gazeti fulani, lile gazeti kunakuwa na toleo maalum pale katikati, kurasa pengine 2 hivi au 3, ilani ina maana yake inasambaa kwa kadiri ya gazeti lile litakavyokuwa linatembea.
Lakini pia we mwenyewe unaweza ukasema nataka nakala fulani za gazeti hili nipewe mimi mwenyewe, halafu unatoa lile toleo lako maalum unapeleka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo yote hayo ni matumizi ya fedha kwenye kampeni za uchaguzi. Sasa ikiwa hautakuwa na udhibiti, hata yale mabango, kuna mtu anaweza akatengeneza mabango mpaka ikawa uchafu, akaharibu mji mzima. Kwa hivyo ni kuwa na ukomo kuna tija yake.
Sawa sawa. Pesa ni sehemu ya ushindi kwenye kutafuta nafasi.
Kuwekwa kwa ukomo maana yake ni kufanya pesa isiwe ndio sababu ya ushindi.
Kivipi?
Unapokuwa huna huu ukomo, maana yake unaweza kutumia pesa kwa kadiri unavyotaka. Unapowekewa huu ukomo, matazamio ni kwamba pesa utaitumia kwa mambo muhimu ya kampeni tu, na wananchi watabaki na uhuru wao wa kuamua kumchagua kiongozi wanayemtaka pasina kutumia ushawishi wa fedha.
Kwa hiyo Mzee Miraji, unataka kuniambia kwamba kusipokuwa na ukomo, pesa inaweza ikawa sehemu ya ushawishi wa ushindi.
Sana. Tena inaweza ikagaiwa kama njugu.
Kwa hiyo watu wananunulika, kura inaweza ikanunulika.
Mbona tumekuwa tukishuhudia miaka mingi malalamiko kama hayo, kama watu wana sarenda hata vitambulisho vyao vya kura kwa baadhi ya wagombea. Yaani fedha inaweza kufanya chochote, ahadi. Na ukienda ukiitizama vizuri ile sheria ya gharama za uchaguzi, kuna vitu pale vinakatazwa. Miongoni mwa vitu vinavyokatazwa sio tu kutumia fedha, kutoa rushwa, lakini hata kuwa na ahadi kama hivyo, unamwahidi mtu nitakupa ajira, nitafanya hivi, we nichague, nitakufanyia hivi. Kinachotakiwa ni zile sera au yale mambo yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, zile ahadi zile za ujumla zile.
Sawa sawa. Nawezaje kujua sasa chama A wametumia kweli bilioni 9 na hawajavuka ukomo?
Hapo kidogo pagumu. Na nasema ni pagumu kwa sababu si kweli kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa itakuwa na maafisa ambao wataambatana na kila mgombea. Ujue nadhani kata ni karibu 7,000 hivi nadhani plus. Majimbo ni 272. Sasa chukulia katika majimbo 272 ya uchaguzi kwa nafasi ya ubunge, uwe kwenye majimbo yote, kwanza una wagombea na ni lazima watakuwepo. Lakini chukulia average ya kila jimbo uwe na wagombea watano. Maana yake kuna kwengine watakuwa 7, kwengine 9, kwengine 3. Chukua average wawe ni 5. Chukua idadi ya hawa wagombea ubunge, uchukue idadi ya wagombea udiwani kwa maelfu. Je, tume inaweza kuwafuatilia wagombea wote? Bila shaka labda kuna wagombea watakaokithiri kwenye mambo, wanaweza kulalamikiwa hata na wagombea wenzao, lakini kuweza kufuatilia kila mtu ni ngumu. Sasa tume nini, ofisi ya msajili inaweza labda pengine kuja kuangalia kwenye suala la gharama wanaporudisha zile fomu, kwamba mimi nilisema nitatumia kiasi hichi na katika matumizi yangu nimetumia 1 2 3 na ushahidi wa matumizi haya ni huu. Lakini shida nyingine inakuja, hii ni shughuli ya kitaaluma. Unapokuwa na budget, umetafuta pesa, umezipata, kuzitumia ni shughuli ya kitaaluma. Je, vyama kuanzia mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea udiwani wanao uwezo wa kuajiri watu wa fedha ambao watu hawa watasimamia vizuri matumizi ya fedha kwa kutunza nyaraka? Maanake hizi shughuli za kisiasa wakati mwingine utaweka mafuta, utalala loji, utakula. Kuna baadhi ya vitu huwezi ukavitengenezea risiti. Kwa mfano, mmekwenda pahala kwa mama ntilie, unasema timu yangu ya kampeni tutakula hapa. Hata hoteli za kawaida huko mikoani hazina risiti ya mauzo ya hicho chakula. Kwa hivyo wewe utaandika tu chakula siku fulani tulitumia kiasi fulani, lakini justification yake kwamba tupe risiti ya mlo uliokula ni ngumu. Wakati mwingine unakwenda huko, badala ya kulala hoteli unalala nyumbani kwa mwanachama wako na vitu kama hivyo. Lakini pia hivi vyama mpaka viko kwenye kampeni katikati, Mpaka kukaribia mwisho. Vingine ndio vinaendelea pia kukusanya hela. Unaweza ukakusanya hela kwenye mkutano wa hadhara. Unaweza wakati mwingine umekwama, huna hela ya mafuta, unampigia mtu simu anakuambia nenda kituo cha mafuta hicho hapo, weka mafuta mimi nitalipa. Mwingine anakuambia bwana, gari yangu tairi naona nimepata bust, sina spare tairi. Anakuambia basi njoo uchukue spare tairi, tuma mtu. Kwa hivyo ni kutokana na umaskini wa vyama matumizi yake yanakuwa namna hiyo. Lakini mwisho wa siku si wanatakiwa kuandaa hiyo ripoti? Hiyo ripoti anayeiandaa ana taaluma ya fedha au ni mwanasiasa ataandika tu ripoti kwa mujibu wa hali ilivyo?
Sawa sawa.
Lakini la mwisho, ripoti zitakazoletwa za wagombea ubunge, wagombea udiwani na wagombea urais ni kwa maelfu. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ina manpower ya kuzikagua hizo ripoti zote, kujiridhisha kama kila mgombea amefata taratibu zote, na itachukua muda gani? Manake tunaona hapa ofisi ya CAG kazi alionayo katika kukagua matumizi haya ya fedha za serikali.
Ndio.
Kwa hivyo naona ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ina manpower, au zitakwenda pale wasubiri kama kutatokea malalamiko ndio wakague ile ripoti ya mgombea ambaye amelalamikiwa. Kwa hivyo kuna kaugumu ugumu fulani hivi.
Sawa sawa. Kuna kaugumu. Okay, ni kama vyama vingi vipo hohehahe, havina pesa ya kutosha. Wanapataje hizi pesa ili kuweza kujiendesha? Na kuna mchakato wa kupima pesa inayopatikana ni pesa safi?
Maana ya kuwa na hii sheria gharama za uchaguzi pia ni pamoja na kudhibiti vyanzo vya mapato ili kuweza kuona kama fedha inayopatikana ni safi. Lakini kwa ufupi, vyama vinatakiwa vipate pesa kutoka wapi? Kitu cha kwanza, kuna vyama ambavyo vinapata ruzuku. Tayari hiyo ni source of funds.
Sawa sawa.
Wanaweza kuwa wamekusanya kusanya pesa ya ruzuku kwa ajili ya kampeni. Pili, kuna wanachama,
Kukichangia chama.
kukichangia chama, kulipa ada za wanachama.
Sawa.
Kwa mfano sasa hivi CCM anakuambia ana wanachama milioni 14. Wale ukiwaambia bwana, kwa sababu ya dharura ya uchaguzi tunaomba kila mwanachama alipie ada yake ya mwaka huu na mwaka ujao, na wakaitika huo wito, ni billions of money. Lakini kuna suala la wafadhili na wahisani na washabiki wa chama. Kwa mfano juzi CCM wameitisha harambee, wamekusanya almost bilioni 86 kwa usiku mmoja kutoka kwa wafadhili na wahisani na wanachama wao na wapenzi wao. Lakini kuna suala la kuwa na vyama rafiki. Wakati mwingine mna vyama rafiki vinakusaidieni, vinaweza kuwachangia vikawasaidia.
Vinawachangia.
Na
Kwa maana vyama rafiki vinakuwa vya nje ya Tanzania au okay.
bila shaka sasa chama cha ndani na chenyewe kinashiriki uchaguzi. Na kuna viwango ambavyo serikali inatakiwa kujua kama wewe umepata pesa kiasi gani na kutoka kwa nani na kwa ajili ya nini, na huyo anayekupa yeye ni nani, ili kama hivyo unavyosema isije kawa unatakatisha pesa.
Sawa. Jana hapa tulikuwa tunazungumza na chama kimojawapo kinaitwa NLD. Wao wamedai kwamba wanatafuta bilioni 5 kuingia kwenye uchaguzi, na njia wanayotumia kupata pesa hizo ni kufanya harambee. Nadhani inafanana na ile ya Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Unawezaje kuchuja kwamba kwenye hii harambee anayenipa huyu pesa ni pesa safi ama pesa chafu? Kwa mujibu wa maelezo yako, ni lazima pia ijulikane ilipotoka na huyu aliyetoa amepata wapi hii pesa. Hapo kisiasa, kama mtaalamu wa siasa, kwenye harambee, mitindo ya harambee, uchujaji wa pesa kutoka kwa wanaochangia unawezaje kupimwa?
Mimi Said Miraji hivi nilivyo, halafu nikaibuka nikasema natoa mchango wa bilioni 1 kwa chama chochote kile cha siasa, inabidi ujiulize hii bilioni 1 huyu jamaa kaitoa wapi? Na hapo
Lakini hiyo sasa, Miraji, ni kama tunakuona hadharani. Je, kama shughuli inafanyika sirini?
si ndo ukisema umechangisha, si utasema nilipochangisha nimepata kiasi fulani.
Utatakiwa kutaja pia na waliokuchangia, kila mtu aliyechanga ni kiasi gani amechanga.
Kwa mfano CCM amechangisha, kila mtu ameona nani ametoa nini. Na ukiandika ripoti unaweza kusema nimekusanya, nimepata bilioni 5. Bilioni 5 nimeipataje? Nimepata milioni 700 kwa mchango wa papo kwa papo.
Nimepata bilioni 3 kutoka kwa pengine kutoka kwa chama rafiki. Kwa hivyo unaeleza umeipataje? Yaani unajua kuna pesa mgombea anapokuwa mgombea, kwanza yeye mwenyewe mgombea anapaswa kuwa na hela ya kampeni kwa hivi vyama vyetu vidogo.
Kwa kuanzia ya pesa kama kianzio.
Maana unajua kuna vyama mgombea ukawa na pesa usiwe na pesa, chama kitakupeleka. Lakini kuna vyama lazima mgombea mwenyewe. Kwa mfano unaingia kwenye chama kama hivyo, hakina ruzuku, hakina akiba kwenye akaunti yake, hakina wanachama wa kuweza kukichangia kiasi hicho. Kwa hivyo wewe unaitaka kugombea, sharti letu la kwanza, wewe mwenyewe unajimudu kiasi gani? Unajua wakati mwingine watu wanafikiria kama kila mgombea ana pesa. Kuna wagombea hawana pesa, kuna wagombea wengine au wanafikiria kila chama kina pesa. Kuna vyama vingine havina pesa.
Miraji, twende sawa kidogo. Na hii ni muhimu sana ikaenda mjini. Ni vyema swala ya gharama kabla ya kusaini fomu ya kuthibitisha kuingia kwenye uchaguzi, ama wakati baada, wakati michakato inaendelea kwenye uchaguzi, kwa sababu hofu ni kwamba chama kisije kikawa kina shilingi 0 kikathibitisha kuingia kwenye uchaguzi na mpaka kampeni inafika hakina senti 5, kimekubali kuingia kwenye uchaguzi, kimefanya hata shughuli za uteuzi, lakini baadaye wagombea wake wanakaa hawafanyi hata kampeni mitaa mitatu. Kipi ni bora? Tuanze kwanza kuwauliza kwamba vyama vya siasa kwamba bwana, mna shilingi ngapi na mnataka kuingia kwenye uchaguzi? Tuna milioni 500, tuna bilioni 1. Haya, sainini form ndo tuingie kwenye shughuli za uchaguzi. Huoni kwamba inaweza kawa ndio njia bora zaidi?
Huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kugombea, kuchagua na kuchaguliwa ni suala la haki ya mtu kwa mujibu wa katiba.
Kwa nini?
Sasa ukitunga sheria inayozuia haki yake ya kugombea, na unajua kwa mujibu wa sheria yetu sisi kuna vigezo vilivyowekwa ili mtu kuweza kugombea.
Lakini hata mchujo mzee Miraji huo pia, kama tunazungumza kwenye upande wa haki, maanake kuna watu ni kama basi hiyo haki inawakandamiza kwamba unakosa sifa labda kwa sababu fulani, unakosa sifa labda hujapigiwa kura na wajumbe za kutosha na mambo kama hayo.
Hujapigiwa kura ni haki kwa sababu umeingia kwenye kinyang'anyiro na muko wengi.
Kuweka kigezo pia haiwezi kuwa haki kwamba kama hamna milioni 500
Haiwezi kuwa haki. Kwa sababu hapo sasa unafanya kama pesa ndio msingi wa kupata haki.
msisaini.
Kwamba ukiwa huna hii hela hautashiriki. Kwa hivyo unafanya hela ndio msingi wa kupata haki. Hiyo haiwezi kukubalika. Lakini pili, katiba inasemaje? Katiba inasema nimetimiza umri wa miaka inayopaswa kwa ubunge 21, pengine kwa uraisi 40. Nimetimiza umri unaotakiwa na akili timamu, nimesimamishwa na chama cha siasa, sijawahi kutiwa hatiani kwa makosa ya jinai nikafungwa zaidi ya miezi 6.
Mzee Miraji, twende taratibu. Lakini tukubaliane kwamba hata uchukuaji wa fomu za kugombea, vyama vya siasa vimeweka pesa, kwamba unaingia kwenye mchakato ukitoa labda 500,000,
Dhamana
pesa inarudi hairudi?
ile inaitwa dhamana.
Ndio, inarudi hairudi kwa mgombea? Hairudi. Maana yake ni kama umenunua fomu kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo mtu asiyekuwa nayo pesa, maana yake kama ni swala la haki, kuanzia kwenye kuchukua fomu haki yake haijazingatiwa.
Lakini ile haikuwekwa kama ni pesa ambayo inashindikana, imewekwa ni dhamana ili uonyeshe commitment yako, na ile sio lazima uilipe wewe peke yako, unaweza kusaidiwa hata na wafuasi wako na watu wengine, lakini pia ni kuchangia gharama za uendeshaji.
Ndivyo vivyo hivyo mzee Miraji, hatuwezi kukubaliana kwamba kabla hamjaingia kwenye harakati za uchaguzi, fanyeni kwanza hizo harambee zenu, ongeeni na vyama rafiki, walau muwe mna shilingi milioni 500 kwenye account.
Kwanza unajua kama kila mgombea anaweka hela. Fomu ya urais nadhani sijui ni milioni 1 au 2.
Unazungumzia kwa kila chama?
Kila chama ukienda ukichukua fomu pale tume, unaweka dhamana kwa mbunge, kwa diwani, kwa rais.
Ndio. Ndio. Nakubaliana na wewe
Kwa hivyo kimeonekana kile ndio kiwango stahiki. Sasa hiyo unayotaka wewe milioni 500, kuna vyama havitashiriki uchaguzi, utavinyima vyama.
Mzee Miraji. Unajua kuna vyama, na ndio maana vinaitwa vyama vya uchaguzi, watu wanaviita hivyo, vinaibuka wakati wa uchaguzi, na wakati mwingine michakato wanaweza kaifanya ya kutengeneza, ya kutafuta hata wagombea, linapokuja swala la kampeni hawaonekani.
Na vyama visiposhiriki uchaguzi vina sababu gani ya kuwepo? Vyama vya siasa lengo lake la kwanza ni kushiriki uchaguzi, kupata nafasi ya kuingia kwenye dola. Kwa hivyo hata kama kilisinzia wakati wa uchaguzi lazima kiamke. Na hata huyo msajili wa vyama kama atakuwa ana vyama ambavyo havishiriki uchaguzi, kwa nini asivifute? Vinafanya shughuli gani? Na kushiriki uchaguzi kwangu mimi si lazima urais tu. Naweza mkashiriki mkasema sisi mkakati wetu tunataka kushiriki kwenye ubunge tu. Tena huo ubunge wenyewe tunaweka wabunge 15 tu. Sisi mkakati wetu tunashiriki kwenye udiwani tu. Kuna vyama vya kijamii katika nchi za wenzetu. Kulikuwa kuna vyama vile vya wana mazingira nani. Wao wanapambania hoja yao kwenye masuala hayo, kwenye ukanda maalum, wanakwenda pale wana viti vyao vitatu vinawatosha. Hawashughuliki na mambo ya kisiasa, wao wanashughulika na mambo ya kijamii, kwa mfano mazingira. Kuna mwingine anasema sisi sera yetu ni kupambana na mmong'onyoko wa maadili. Kwa hivyo tutaweka wagombea kwenye maeneo ambayo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria si unaruhusiwa. Hapa inaweza kutokea Tanzania, kikatokea chama kikasema sisi tuna advocate suala la kuwa na jamii yenye furaha, jamii inayoishi kwa usalama, jamii inayoishi kwa maelewano, kwa mafungamano na mapatano, jamii yenye umoja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tunakuja kupambania juu ya suala la umoja na haki.
Bas.
Basi na wakasema sisi ili tufanikiwe katika haya tunahitaji kuingiza wabunge 7 bungeni ili wakapigie kelele haya. Basi hao watakuja hivyo, na kwa mujibu wa sheria za nchi sera yao ni halali na inakubaliwa, na wanasema sisi hatuna haja ya kuwa na mgombea urais.
Sawa, kwa mtazamo wako Miraj, unadhani kwamba kiwango kilichowekwa kwa mfano kwenye urais milioni
136 kwa wagombea ubunge.
136 kwa upande wa ubunge na kadhalika.
Kwa chama bilioni 25.
Sawa. Kwa kiwango hiki kilichowekwa Mzee Miraj, kwa mtazamo wako unaona kwamba kinakidhi kiwango cha mwisho cha matumizi, kinakidhi?
Kuna baadhi ya vyama kinaweza kikawa kidogo haswa, lakini kuna baadhi ya vyama hawatafika matumizi yake hata robo. Kwa mfano hapo mgombea na wewe jana umezungumza unasema na mgombea anasema yeye anatafuta bilioni ngapi?
5
Lakini amewekewa atumie bilioni ngapi?
9
9.
9. Na hizo bilioni 5 hakukwambia kuhusu wabunge na chama. Inawezekana pengine ndio zitatumika kote kote huko. Lakini chama chenyewe kinatakiwa kuwa na bilioni 25. Yeye pengine hiyo bilioni 5 ndo pata kila kitu na kwenye chama. Lakini tuzungumze ukweli. Tunakwenda kwenye ushindani, vyama vingine vikiwa vina hela nyingi, baadhi ya wagombea wakiwa wana hela nyingi. Chukulia mfano, alikuwa mbunge kwa tiketi ya chama chochote kile, amemaliza bunge juzi, ametoka na kiinua mgongo, kinaweza kumsaidia kwenye kampeni. Lakini wewe mwenzangu na mie, chukulia unaenda unashindana na mtu ambaye ni mfanyabiashara, chama kimemsimamisha. Hata kama chama chake hakina pesa, ye binafsi ana pesa. Kwa hivyo kuwa na hii sheria ya ukomo inaweza ikawasaidia wale wenzangu na mie
wasio na pesa ya kutosha.
wasidhalilike.
Sawa. Hivi hii swala la ukomo wa fedha lilikuwa likitazamwa mpaka kwenye upande wa ndani ya vyama kwenye michakato yao, ama tunalikumbuka sana tukija huku?
Hii ni sheria ya uchaguzi wa nchi.
Tunalikumbuka sana tukija huku
Kwanza kwenye vyama unajiuliza unatumia hela ili iweje? Kwa sababu kwa mfano nikwambie mimi, Chama cha Mapinduzi wameendesha kura ya maoni, wagombea wote wanaletwa kwa pamoja kwenye jukwaa moja, na aliyeandaa ule mkutano ni nani?
kwa gharama za chama.
Ni chama. Sasa wewe unatumia hela ili iweje?
Hizi tunazosikia kwamba bila hela utoboi zinatumika wapi?
Sasa hizo kwa mlango wa nyuma.
Ambazo wewe unaonelea kwamba
Yaani kwenye chama ukishakuchukua fomu, si utalipa 500,000?
ndio
Wewe hapo hutengenezi ballot paper, hununui sare za wajumbe, huandai vikao vya wajumbe, huna chochote kile.
utengenezi banners, posters.
Unatumia pesa ili iweje? Sasa huku kwenye uchaguzi wa nchi Unatengeneza posters kama ulivyosema, banners, unaandaa mikutano ya hadhara, unahitaji kufika hapa na pale kwa gharama zako na mambo mengine, lazima uwe na hela huku.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Kwa huku ndani ya chama haitakiwi kuwa hivyo.
Anasema ndani ya chama ndivyo inavyotakiwa kuwa kama ulivyosema.
Kwenye chama.
Ndivyo ilivyo kwani?
Sasa uruhusu kwenye chama watu watumie hela, rafiki yangu?
Nisikize Mzee Miraji. Umetoa ufafanuzi mzuri kwamba inavyotakiwa kuwa ndani ya chama ni pesa isitumike, kwa sababu chama kinagharamia mchakato wote wa ndani ya chama ya kumpata mgombea. Ndivyo inavyotakiwa kuwa, usitumie pesa yoyote. Je, ndivyo ilivyo?
Watu wanatumia. Si ndio maana tunapata malalamiko ya rushwa. Si ndio maana tunapata malalamiko kwamba watu
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la Powerbank. Makofi na vigelegele kwako.
Kwenye siasa, kuna wakati wowote fedha ilionekana ni kikwazo kwenye kuhakikisha mnapata ushindi wakati unafanya siasa?
sana. Sana, kwa sababu wakati mwingine unakuwa na mgombea. Unataka mgombea afike pahala. Ili afike pale pahala, kwa mfano mgombea urais anatakiwa ratiba yake iweze kwenda na wakati na eneo analofanyia kazi ni kubwa. Sasa mgombea urais wakati mwingine kuna wenzetu wengine wanatumia chopa, wengine wanapanda ndege za kawaida, wengine wanatumia magari yao binafsi. Kuna wagombea urais hapa wakati mwingine anasafiri na basi mpaka mkoa fulani, halafu akifika kule ndio anakutana na mdau wake kule ana gari, anazunguka eneo lile, au wale wasaidizi wake wanakwenda na usafiri na hana nani ya kutosha. Hilo moja. Lakini pili, ili uweze kujitangaza ndio kama hivyo, utumie vyombo vya habari, unalipa airtime, unakuwa na posters nyingi za kutosha, t-shirt. Hasa ukiwa huna hela unatolea wapi hivyo vitu? Na vinaathiri kwenye kampeni yako. Mgombea urais unakuwa mtu mwingine anazalisha posters 5,000 au 10,000. Sasa posters 5,000 au 10,000 hata 100,000 haziwezi kuenea kwenye nchi. Ni sawa na kuchukua chumvi kutia kwenye bahari. Kwa hivyo unaweza ukakuta kama hicho ni kikwazo. Kwa mfano mimi nimefanya kampeni, sikuzidi kuwa na milioni 50 kwa wakati ule. Sasa milioni 50, hebu niambie nafanya nini? Sasa kwa kweli kutokuwa ni pesa ndogo mno.
Ilikuwa ni pesa ndogo.
Na
Sasa ukikutana na mazingira kama hayo unafanyeje? Unaamua kuwa na ukanda mahususi wa kusema hapa tu ndo nipate kura, ama unafanyeje sasa?
bila shaka, kwa sababu unajua katika hii kupigania kwenye uchaguzi hii ni lazima uwe na mkakati. Kuna majimbo ya mkakati. Unajua hapa tukienda tukipiga kampeni, mgombea urais anapata pia kumsaidia mgombea ubunge, kwa sababu tuna matumaini ya kuchukua jimbo hili au pengine katika kata hizi. Kwa hivyo badala ya kuzurura zurura tu ukawa unakwenda unabwabaja bwabaja mahala ambamo watu hata hawakusikilizi, inabidi uchague maeneo ambayo unaona hapa nikienda hii resources ndogo nilizonazo zinaweza kunifanya nisizipoteze bure.
Walau upate kura kadhaa na upate wabunge au madiwani, ndivyo unavyomaanisha?
Na mwisho wa siku, kwani wewe kura unazozitafuta si unajua unatafuta, unakuwa na malengo.
Sawa sawa Miraji,
Unakuwa na malengo umejiwekea, kama mimi bwana na matumaini yangu nifike idadi kadhaa, na hizi idadi hii nazipata pahala kadha, na yani huo mkakati uwe nao mapema.
asante sana. Una la mno la kumaliza Miraji?